Na nimekwambia pale mwanzoni, huu ndio mtihani wanaume tunapitia, kwa sababu mwanaume ni kiumbe kisichoridhika. Ndio maana Roho Mtakatifu anapaswa aingilie kati kudhibiti kutokuridhika kwako, uridhike na huyo mmoja. Ndio maana nimekwambia Mungu angekuja, wanaume wangesema turuhusu tuwe na wanawake angalau 10 wangapi? Kwa sababu mwanaume ni kama panya. Mnafahamu panya? Anataka kutest kila shimo, aone urefu wa shimo hili, shimo lile, shimo lile. Mwanaume anataka test mashimo mashimo. Lakini mwisho wa siku anagundua mashimo ni yale yale, wachimbaji ndio tofauti. Kwa sababu wewe angalia, sisi wengine hapa kabla hatujaokoka tulikuwa watu wa mambo hayo. Ulitembea na weupe ukagundua matatizo matupu, manyama nini, ai tabu. Ukatafuta wembamba, mifupa mitupu, mateso. Ukatafuta mrefu, mateso. Yaani mwisho ukagundua, ukaja ukaungana na Selemani kwamba mambo yote ni kujirisha, ni kujirisha upepo. Kwa sababu si mmeona mwanaume Selemani alivyopambana? Role model wa wanaume. Alibeba wanawake mia ngapi? 700 officially, kwamba hawa ni wanawake zake. Tamaa ya mwanaume. Kazi ni kujilemba na kumpepea, anachagua tu kamoja, wewe nikukute chumbani. Wewe kakiambiwa wewe, kanaenda kanajiandaa, kanapigwa sabu nini ile masaji, kaende kule kakoraini kakamfurahishe mzee. 300. Wageni waliokuja kumsalimia. Yule malkia wa wapi? Wa Sheba. Alienda kupata hekima, mama wa watu. Amesikia Selemani ana hekima za ajabu. Kumbe mama wa watu amepeleka mboga bila kujua. Mboga gani ile ulikuwa unasema mchungaji, ile ya mihogo? Amepeleka sombe ni akarudi mjamzito. Hai, Selemani pamoja na hao 300 na wewe 700 na malkia akapitiwa nao, lakini akaja kugundua kwamba yote ni kujirisha nini. Na ufikirie sisi wanaume tulivyo na kichwa kibovu. Uko tayari kutumia milioni 1 ulale na huyo mwanamke, na Mungu sasa ambavyo hakutujalia dakika 3 4 5 kwisha, milioni imeondoka kwa dakika ngapi? 5 6. Kidume kweli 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 15, lakini milioni, unajiuliza milioni yangu ndio imeenda hivi. Si bora ungesema mnafanya siku nzima, ni dakika. Alafu unaanza kulia, nimemsaliti mke wangu kwa dakika hizi na hela zimeenda. Muda mfupi umesahau, umemwona mwingine, cheketu cheketu, sasa huyu sasa, huyu sasa, huyu hata akisema milioni 2 nampa. Unampa milioni 2, sekunde ngapi, dakika ngapi, wa kwisha. Hey, haya mambo maisha gani haya? Sirudi, sirudi. Unatoka nje, sirudi kabisa, sirudi, sirudi, sirudi. Awe wa mwisho sasa huyu. Wanaume, hautakaa ulizike. Ndio maana Biblia inasema utaua pamoja na kulizika vyafaa sana. Kwa sababu yani tulivyoumbwa ndivyo tulivyo wanaume. Kwa hiyo vitu vingine inabidi ujidhibiti. Ndio maana niliwahi kusema ni rahisi mwanamke ukamfungulia duka akauza na vijana bila kuwaza ujinga, wakauza miaka yote. Mfungulie mwanaume duka, mletee mabinti wamsaidie kuuza. Nini kitatokea?
Tubinti tuko hapo tukiinama kubeba maboksi, yanaangalia hey, hey. Tubinti tunanyenyuka juu kuweka sijui nini, sketi imepanda, hey. Sijui tu, yani mwisho anajikuta hata uto tubinti nato tumekuwa bidhaa na tonyewe tunanunuliwa, anatuuza. Unaona vichwa vyetu hivi. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa mwaminifu. Wanawake zetu wanapenda tuwe waaminifu, wanatafasiri ule uaminifu kwamba ndio kupendwa. Amen. Tutakuwa waaminifu wapendwa. Naamini wengi tumeokoka hapa, tulisha delete. Kisema ex mnaelewa, wale ambao uliwahi kupita nao huko nyuma, uliachana nao lakini bado unasalimiana nao, unacheka nao mpaka usiku, mke wako yuko hapa. Hebu tuwe na adabu basi. Kama ulishindwa kumuoa ukaona hafai, si ndio aliyefaa ni huyu umemuoa sasa? Unakumbuka kule? Ndio ile tunasema wanaume wanakumbuka past, mambo yaliyopita. Kwa hiyo tuwe waaminifu sana, wamama wanatutegemea hivyo. Lakini sita, dakika zetu zimekimbia ili tuingie kwenye maswali. Sita, wamama wanatarajia tuwalinde, yani sisi tuwalinde kutoka maadui wa nje na ndani. Maadui wa nje inamaanisha kama dada zetu, mama zetu, si nani, ndugu zetu ambao wanapenda kushambulia wake zetu. Wewe ndio uwe unakinga. Unajua inakuwa mbaya, mama, dada wanamshambulia mke wako, alafu na wewe unaungana nao kushambulia mke wako. Sasa mke wako akimbilie wapi sasa? Sometime mke wako amechelewa kupata mimba, wale wanamshambulia na wewe unamshambulia. Huyu mama aende wapi? Hebu tuige tabia ya mwanaume mwenzetu Elikana. Elikana alimulinda mke wake. Walipomshambulia na kumtukana, yeye akamwambia mke wake, wewe, mimi ni wa maana kuliko watoto 10. Akampa faraja. Hebu tufanyike faraja kwa wake zetu. Wao wanaona tunapowatetea, hata kama amekosea mbele ya watu mtetee, ukiwa peke yako unasema lakini pale nilikutetea tu, umekosea. 1 2 3, rekebika. Kuliko kumkosoa mbele yao, wanaumia sana. Kwa hiyo tuwe walinzi. Lakini pia kama nilivyosema, wanawake wanatafasiri upendo. Usipofanya kazi utamfanya hiyo familia yako ikose chakula, malazi, mavazi na vitu mbalimbali. Sisi binadamu tunaugua, tunapata shida. Lazima ujitume kabisa. Hakikisha una kutoka kwetu, hasa kama na wewe unatarajia kutoka kwao, itakuwa ni aibu. Siku hizi kuna wanaume wengi ambao wamejiregeza, kila kitu anafanya mama. Mama nalipa nyumba kodi, mama naleta chakula, mama yeye yuko barabarani tu, mambo ya politics, siasa, chama, sijui nini, mambo ya mipira, sijui TP Mazembe, sijui na nini, sijui kitu nani, ya, sijui nani, matimu ya huku siyajui vizuri. Yaani ndio mipira mipira kutoka asubuhi mpaka jioni. Anarudi nyumbani ajui hata anaenda kula nini. Anakutana na surprise kwenye hotpot. Mke wangu tunakula nini? Nimepika wali nyama. Mwanaume unashangilia. Nyama, nyama. Nyama unajua ini ilikotoka. Na mwanamke akikosa msaada kwako atatafuta kwingine. Kuna wanaume wenzio watamsaidia. Na wakimsaidia mama hana cha kuwalipa. Umewahi kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3 mstari wa 1? Anasemaje? Petro na Yohana wakawa wanakwea masaa ya saa 9 kwenda kusali, wakamkuta mlemavu wapi? Hatuna nini, tulicho nacho ndicho tukupacho. Wakamnyenyua.
Sasa kama mke wako kuna watu wanamsaidia, we unakuta tu hot pot imejaa kuku, imejaa nini, wale watu wanaomsaidia mama, mke wako atasemaje? Atawaambia baba, umelisha familia yangu na mume wangu pia unamulisha wewe, sina cha kukupa, nilicho nacho. Kwa hiyo usiwe mkali sasa. Lakini wengine wamesababishwa na sisi kukosa wajibu wa kuwa hivi hivi. Watamwambia huna hela, huna nini, lakini ulicho nacho ndicho utupacho. Hu mwisho wanatandika, katoto kanatokea. Kuna tutoto twingine pale hatujulikani, kumbe twingine ndio zile kuku za hotpot, ule wali uliokuta kwenye nani, ndio hao wamesababisha. Kwa hiyo hebu tutunze wake zetu. Amen. Wanatutegemea. Lakini mwisho, kabla hatujaruhusu maswali, wanaume wengi, wamama wamelalamika, wanaume wengi ni wavivu kuwafurahisha wake zetu. Mnaelewa kuwafurahisha? Wengi ni wavivu. Kweli mko bize, lakini hata ukiwa bize, bakiza nguvu kidogo za hii kazi nyingine ya nyumbani. Homework lazima ifanywe. Hawa wamama, unajua wenzetu wako tofauti. Wenzetu akizaa watoto wawili wangapi, amefika mwisho wa safari, hamtegemei mtu mwingine zaidi yako, kwa sababu soko lake limeisha. Ni yake. Hasa na wewe baada ya kupeleka furaha kwa mke wako, unaanza kupeleka kwa watu wengine, anakosa kufurahishwa. Unaona, tunaposema anakosa kufurahisha, tutazungumza mambo mengine wakati wa ndoa, lakini sitaki mengine niseme wakiwepo, kwa sababu nitakuwa kama vile nakuchongea mbele ya mke wako. Mengine tuseme wakati hayupo, kwamba wanaume wengi mna haraka, sijui mnakimbilia wapi. Huyu ni mke wako, hamjui hata maandalizi na nini. Wewe ukisimamisha muhogo wako peleka nani, mama nauliza tayari mimi ndio niko naanza kupanda mlima, shuka tayari. Anashukaje hajafika hata pale mlimani? Haraka za nini wanaume? Mwandae mwanamke kisaikolojia kuanzia mchana, mtumie tu text, mama umeshindaje? Salama, na kazi na wewe, jiandae. Mama najiandaa, leo kuna mechi. Atatandika kitanda vizuri, anajua leo uwanja huu unatumika leo. Sasa wewe una kila wakati wote ni kumvamia mke wako tu. Yaani wewe ukiwa na unahitaji ni mguu pande, haya huu sawa, mguu pande. Mama hata hajaanza kuitikia gwaride, umemaliza. Mnawatesa. Ndio maana wanawake wengi wanasumbuliwa na viuno. Kwa nini vinawasumbua? Mwanamke kwa nani yake kuna maji yako ndani katikati ya kiuno hapo. Akishughulikiwa vizuri yale yakitoka, ndio mama anakuwa mwepesi. Sasa wengi mnawacha na maji yao. Mwisho anakuwa na miaka 50 ameanza kusema kiuno, kiuno. Anaenda kwa dokta, dokta anamuuliza umeolewa? Anasema umeolewa. Kwa mume wako yupo? Unafikiri anachomaanisha hapo dokta ni kitu gani? Kwamba mume wako jembe halilimi sawa sawa. Lingelima haya matatizo usingeyapata. Amen. Mara nyingi tumekuwa tukiwasema wamama kwamba wanagomea wanaume, lakini siku hizi mpaka wanaume wanagomea wanaume. Tayari tu hapo wanafanya maombi ya moyoni kwamba Mungu mguse, mguse Mungu, mimi sina mtu mwingine. Unamuona tu anageuka mara kuguse guse, mara amegeuka mara nini, mara, yani hawezi kusema kwamba Bwana Yesu sema naye, mimi nataka sema naye.
Anakuta ndio wewe ndio mwisho anakutwanga na kofi, unakoroma. Sio unakoroma, unalaleje bila kufanya assignment? Kuna wamama mpaka wameamua kutafuta watu wa pembeni, sio kwamba ni wao maraya, no, ameshindwa, anateseka kidogo, umemzira na yeye. Sasa unamzira yeye aende wapi sasa? Amekukosea ndio, na hiyo chakula imekukosea saa ngapi? Kweli mchukie yeye. Wanaume wananiangalia. Unajua ukiongea na wanaume wanakuwa kama vile haya mambo hawamo. Yaani mpaka wanajiuliza, mchungaji unasema nani anayefanya hayo? Kwa hiyo hao watoto mlio nao ni malaika alikuja kutabiri. Kwa hiyo wamama wanapenda kufurahishwa. Sawa wa baba wanapenda kufurahishwa. Mambo mengine hatutakiwi tukaongee wakiwepo. Sisi wenyewe ujue mwenzio hana kwa kwenda. Hiyo migomo migomo yako na kisirani ni utoto. Na mke wako unazira kutoka asubuhi mpaka jioni, kesho naamuka, yani uko tu hapo mule ndani unanguruma kama nguruwe. Unakunywa chai, sijui una no. Umekuwa nguruwe kwa ajili ya nini? Wewe ni mwanaume, koma. Mama akikukosea mkalisha hapo, mwambie mama kaa hapo. Nini umekosea? 1 2 3. Siku nzima uongei na mke, yani mule ndani unarara kama gogo linataka kupasuliwa mbao. Halafu tunasema wanaume wanyoshe mikono na wewe unanyosha. Kuna wanaume mna saizi yako. Sisi tulitangulia, wenzetu ni second material. Maana tumeambiwa vichwa, ndio maana tumeambiwa sisi tuna nyumba kweli haina hata wa kuipa direction, wa kuiongoza. Siwakemei na wakumbusha miongoni mwenu ambao mnaleta utoto katikati ya watu wazima. Amen. Tunaelewana wa baba? Kuna mnaozira zira vyakula nyumbani, kula chakula wewe mama nimeshiba, alafu unaenda kulala unapiga miayo usiku kucha, eti moyoni unasema nimemkomoa. Aliyekomolewa hapo ni nani? Wewe uliyelala njaa ulioamka ya paka kesho ya kwako. Chakula unakihusishaje kwenye maeneo ambayo hayapo? Yaani mke ndiye aliyekukosea. Chakula kimekosea wapi? Si ndio kiwe faraja yako kula kwamba mama amekukosea, ujifariji kwenye supu. Sasa unazila chakula, wanaume wengine anazila mpaka kitanda kabisa, anahama chumba, analala kwenye sofa, anaamka asubuhi anapiga nani mrusi kama mwanaume wa kweli. Kumbe nyumbani hovyo kabisa, unazila, unakimbia chumba. Wengine namkimbia na mwanamke kabisa na hama. Kweli tuna maneno ya mauzi kweli, lakini wakati mwingine tumia akili yako kukadhibiti kwamba kaka mama niende nako vipi. Yaani ukikajulia kwa namna fulani ya kuishi na huyo mama, mke wangu yuko hivi, apendi haya, anataka hivi na ndio maana nilikuwa nawaambia wenzenu juzi hapo nilipokuwa Australia, nikasema sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Kuna vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani unapokubali yeye mke wako anafikiria umeshuka, kumbe ndio ushindi wako. Maana kenyewe pe, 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 pe. Wewe ukaamua tu, samahani mke wangu, yameisha, yameisha. Ametubu, ametubu. Kumbe wewe ulikuwa unazima moto. Ulikuwa unakatuliza tu. Amen.
Sio kila vita tunashinda kwa kufanya nini? Kwa kushinda. Vingine unakubali kushindwa ili maisha yaendelee. Ukiona hawa wazee wamefikia umri huu, walizeeka na wake zao, ni kwa sababu ya kuna wakati unakubali kushindwa. Mke wako anatamba, anafikiria mshindi, kumbe moyoni unasema wewe, nilikuwa nakuchota tu ili maisha yaishe, endelea kulea watoto. Amen. Tuulize maswali machache, tupishe vikao vya watu viendelee. Wanaume sio lazima muandike, si unaweza ukanyosha tu kidole. Kama unaweza kuandika kunyosha uwezi, leta swali lako hapa kwenye karatasi, tutalisoma alafu tutajibu. Tupe hapo baba. Ngoja wakupe maiki.
Amen.
Ili wanaume tuyapitie.
Sasa sababu kulikuwa wanawake, sikuwahi kuuliza.
Zali tungoje sasa maswali hivi haitakawia tena kusudi tunaweza kutokea limoja wapendwa.
Ili tumalize wote, tumalize kwa sababu hata sadaka hatujatoa. Tulisema ibada ili kamilike ina neno, sifa, sadaka.
Ni kuhusu pasta ya maisha yetu wakati uliopita. Mambo mengi imefanyika na labda tumeacha watoto huko. Na sasa leo tu watumishi. Wale wa mama wanatuuzi kila siku hata tukiwa katika ibada.
Wanatuma message.
Wanatuma message na kuomba pesa. Sasa tufanyeje? Tulete wale watoto nyumbani ni hasara. Kuachia kule wanatupora mali kila siku na kutukosesha amani.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na ya mwisho, kama yule mama anaokoka na naenda sali mkanisa yako, yule mtoto na mama yake na wana sali mkanisa.
Oza wewe. Sawa. Ile la kwanza, ndio maana tunasemaga wanaume tutulize hizi makapeni zetu, kwa sababu zitatugharimu huko mbele. Gharama yake ndio hiyo, kwamba yule mama anatumia opportunity kwa sababu wewe ni mtumishi, au hata kama sio mchungaji lakini ni muumini. Nikisema muumini mnaelewa. Wa hiyo church unayojulikana. Unajua kuna watu ni Wakristo wa kawaida lakini wanajulikana hata kuliko wazee wa kanisa. Watu wanajua huyu ni Mkristo ameokoka. Kwa anatumia kile kigezo kukushtaki. Kuna mtu mmoja aliwahi kutumia jambo moja, ingawa ni riski, lakini yeye alifanya hivi. Alikuwa mchungaji. Alipoona ameteswa na huyo mama amechoka, siku moja akasema sasa nitakufa, sadaka zote zinaishia huko. Akamwita siku moja mke wake akamwambia twende hoteli tukale chakula. Wakaenda hoteli wakakaa wakaagiza. Akategea wamekula nusu. Akamwambia mke wangu, unajua kwa nini nimekuleta hapa? Akasema sijajua. Si umesema tule chakula? Akasema hapana. Nina jambo moyoni limenitesa miaka yote. Hivi unavyoniona mume wako nakaribia kufa kwa sababu ya jambo hili. Leo nimeona nikuambie ili hata nikifa ujue sababu ya kifo changu. Akasema jambo gani? Akasema mimi huko nyuma niliwahi kupita na msichana mmoja nikampa mimba. Na mimi sikuwa na mpango, ilikuwa take away tu kwamba nifanye naye basi. Bahati mbaya akashika mimba. Sasa yule mama mimi sikupanga kumuoa kwa sababu sikumpenda, niliyekupenda ni wewe, ndio nikakuoa. Hasa yule mama, yule mtoto amemtumia kama fimbo. Kila wakati ananiomba hela na ananiambia nisipompa atakupa taarifa wewe, au nisipompa atamleta kanisani. Hasa kuna vitu viwili, moja nitakupoteza wewe, pili nitapoteza kazi. Akasema lakini uchungaji hata nikupoteza ni sawa, nitakuwa nakula matunda yangu, lakini wewe ndio sitaki nikupoteze, tumezaa na wewe watoto na nini. Sasa yule mama ananisumbua, ndio nimeona nikwambie ili nimwambie yule kwamba kuanzia leo nitakupa mahitaji ya kawaida kwa sababu ya mtoto, lakini sio ya mateso hayo, kwa maana ya kwamba na wewe utakuwa umejua. Mama kweli alipaniki, akachanganyikiwa, Akaondoka hapo, walienda na gari, mama kakatana kupanda gari, kachukua nini, wakarudi nyumbani. Kufika nyumbani hataki kuguswa wala kufanya nini. Lakini mwishoni yule mama akamwambia mume wangu, akamuita na yeye akasema, mume wangu, nilikusamehe tangu siku ile kule hotelini, lakini nimefanya hivyo kisirani hiki ili ujue kwamba niliumia, lakini nilisha kusamehe, vinginevyo ningekuwa nimeondoka hapa nyumbani. Kwa hiyo kuanzia leo tuyajenge, tuendelee na maisha, nimekusamehe. Kwa hiyo aliposema hivyo, yule mama aliyekuwa anaitisha hela alipopiga hela simu, naomba hela, akasema za nini? Umeanza kiburi, nimwambie mke wako. Akasema nikutumie na muda wa kuongea naye. Akasema kwa hiyo nimwambie? Mwambie tena, hivi naongea, yuko hapa, haya ongea naye, huyu hapa. Akakata simu. Akajua. Akamwambia mimi mama nimeshamwambia. Kwa hiyo lakini hiyo nimesema ni riski. Riski maana yake ni hatarishi. Kwa sababu inawezekana mke wako asikuelewe akakuacha. Unaona? Inawezekana sio tu kukuacha, ikaja mpaka kanisani ukakosa na uchungaji. Kwa hiyo yani unajua kuna vitu vingine ni mtego. Ni mtego kwa sababu ukimwambia mke wako inategemea na moyo wa mke wako unavyomfahamu. Kuna wengine ukimwambia ndio ndoa yenu imeishia hapo. Kuna wengine ukiambia kanisa ndio Ukristo umeishia hapo. Uwakute watu waelewa kwamba sio kila anayeitwa mchungaji alitoka maisha matakatifu. Kuna watu tulifanya uhalifu huko, Yesu akatutengeneza. Ndio ile nilisema kina Paulo waliua na watu, baadaye wakaja kuwa watumishi. Kuna wengine walifanya vitu vibaya, baadaye wakaja kuwa hivi. Ni wachafu, anawasafisha, anawatumia. Unaona? Sasa mzee, hapo kuna mawili. Uriski kama huyu mchungaji mwenzako ambaye alimwambia uwazi mke wake wakayamaliza, yuko na amani, au uteseke mpaka kufa. Kwa sababu hakuna njia nyingine ambayo mimi nitakwambia hapa. Yule mama kuzaa naye ulizaa naye na ushahidi upo, na wewe ni mtu wa Mungu, huwezi kukataa. Hata mtoto wako ni kitu ambacho sio kweli. Mimi nikwambie, umuite yeye na ndugu zako wa ukoo ya mwisho. Haya. Mengine kama yanahusiana na mambo ya familia tutajibu kwenye ndoa, au hamtaki wawepo? Hebu nisomee haya. Somea haya maswali alafu mimi nijibu haraka.
Kuomba msamaha unaweza kufanya je? Ya pili, kama hapatake hamu yako.
Kimaendio. Unajua, labda nianze na hilo, ingawa hilo tutalizungumza wakati ule wa ndoa, ili watu wajue tuko wanadamu wa aina mbili. Kuna wale wanaoitwa hot, yani watu wa moto, na wale wa baridi. Mwanamke anasema mimi kama mume hajafanya na mimi mara tatu, usiku huo silali vizuri, au hajafanya na mimi mara nne, mara mbili, hawezi. Kuna wanaume nao wanasema zisipofanya mara mbili mara tatu siwezi. Lakini kuna wale baridi, hata wiki ikipita yeye hana shida, hata mwezi, yani hanani. Kwa hiyo lazima ujue unaishi na mtu wa aina gani, ni wa moto au wa baridi. Kama ni wa baridi, tafuta namna yote kumpasha ili na yeye ajisikie. Kama na wewe ni wa moto zaidi, siku zingine uwe na kiasi, kwa sababu utamchosha mwenzako. Kwa hiyo haya mambo tutayazungumza zaidi kwenye ndoa. Lakini hilo la kama mke wako haombagi msamaha, unajua, ngoja nikwambie, kisaikolojia sio lazima mtu aseme nisamehe. Kuna wakati mtu unajua kabisa amejua kosa lake, na ukiona amejua kosa lake, hata kama hajakwambia nisamehe, moyoni ameshasema. Ndio maana nilikuwa nawaambia wanaume, wanawake, Sio lazima mume wako aseme nisamehe. Ukiona mume wako umemwambia umekosea 1 2 3, anajikuna kichwani, ndio ameomba msamaha, achana nayo. Yaani unamwambia mume wako umekosea 1 2 3, alafu anasema okay, ndio ameomba msamaha, achana na ajenda, muulize utaoga maji ya moto au ya baridi, nikutengenezee kahawa. Hilo swala achana nalo, hata lirudia kwa sababu limemuumiza. Hata wamama hawa, ukiona amekosea mahali umemwambia 1 2 3 umekosea, mimi, lakini amegundua amekosea, achana na hilo, songa mbele. Usisubiri mpaka upate neno nisamehe. Kuna wengine hilo neno linapatikana kwa koleo, lakini moyoni amekiri makosa, ameona mapungufu yake.
Majibu swali lingine anasema, halafu wewe hauna.
Wakati mna enjoy yeye kumlipa mwenzake. No, ukiona hivyo mpeleke kwa kiongozi wako wa kanisa, mchungaji wako au mshauri wenu wa ndoa, awapatanishe. Huyo sio mke, ni mara. Hapana. No, hiyo sio ndoa.
Ya kufuata ni kwamba mke wako akikuomba mara kwa mara haki ya talaka, muachane, utafanya nini na yeye? Au utamjibu nini?
Yani kitu hasira yake. Na hasira wakati mwingine huwa zina muda zinaisha. Ndio maana kama anataka taraka msubirishe kidogo, huenda akili kakaa sawa, alafu mkarudiana vizuri. Ndio maana wakati mwingine wanasema ukiona na hasira nyingi sometime, ili asije akajidhuru au akakudhuru na wewe. Kuna watu wakati mwingine washauri wa mambo ya ndoa wanasema mpe likizo. Mpe likizo kwa maana ya kwamba mruhusu akakae kwao au kwa ndugu muda fulani. Kuwepo pale, unajua kuna watu wana hasira mbaya, anaweza kunywa akiwa na mahasira sana, unaona kabisa huyu mahasira yake yakipanda yanakuwa juu. Kumpa likizo sio dhambi, kumwambia kapu. Ndio maana hata wachungaji tunawapaga muda wapumzike. Wakisumbuana na Wakristo miaka, mnamwambia hebu pumzika miezi mingapi, atulize kichwa arudi. Yale makanisa ambayo hayatoagi likizo ndo hayo mnakuwa na mchungaji na kisirani kila wakati. Kila wakati mnamuuliza mchungaji kitu gani, na mchungaji nikuone, sina muda. Mchungaji, kumbe ameshachoka tayari, akili imechoka, inahitaji kapumzika. Apumzika hata mwezi, anarudi anakuwa yuko fresh. Kwa hiyo hata mke baada ya miezi mnakutana, mnazungumza, mnakaa sawa, lakini usitoe taraka haraka sana.
Hapa kuna maswali mawili ambayo ni kama yamefanana. La kwanza ni kwamba sisi hatuna tena nguvu kwa kuweza kujibu haja ya wake zetu kimapenzi na wake wanahitaji, tutafanya nini? Na labda uko mgonjwa lakini mke anahitaji umsaidie.
Hiyo ndio ile ambayo Biblia ilisema, hata maneno ya wachungaji wanasema utakuwa tayari katika raha na shida. Shida ikitokea, kwa sababu huyo mwenzio wewe ugonjwa huo hujaupata. Kwa mfano siku hizi sukari zimekuwa nyingi, sukari kazi yake inakimbilia kula hiyo kitu. Ikisha kula kama hiyo kitu haifanyi kazi tena sukari. Sasa unapaswa mwambie mke wako kwamba mimi hapa nipo ni shida, niko na shida. Na mnaweza pia kumwendea dokta.
Dokta anaweza kakutibu ukarudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nenda kwa dokta wa mambo ya uzazi ambaye anajua amesomea mambo kama haya, awashauri namna gani mtoke kwenye tatizo. Lakini ukikosa nguvu ni kwamba sio nia yako, ni uwezo umepotea. Sasa utafanyaje? Unaona? Ndio maana wale wataalamu wa mambo hayo wanasema za sasa hayo ni yenu huko ndani ya nyumba. Kuna mzee mmoja, kwa hiyo anatumia mikono yake tu, anamulizisha mke wake mpaka analizika, mpaka anafika pale alipotakiwa kufika. Kidole chake tu, mikono yake tu, anamchezea mpaka mama anafurahi. Lakini usimnyanyapae, aone kwamba na wewe una juhudi ila mwili umekataa. Kwa hiyo mulizishe kwa namna yote ile ili afurahi. Amen.
Swali lingine ni kwamba mimi ninampa mke wangu chote anachohitaji, hela ninazo na mambo mengine, lakini kila siku wakati ninamhitaji anasema siko tayari, siko tayari. Unaweza kuvumilia hata muda gani?
Ndio maana tumesema watu wana appetite na wewe na lakini huenda kuna lakini wako ng'ombe. Ng'ombe anatafuta mume wakati wa kupata mtoto, akishapandwa anatulia mpaka miaka atakapohitaji. Wako wanawake wa hivi. Kwa hiyo basi jitahidi kutafuta dokta, mwana saikolojia wa mambo hayo, awashauri, amwandae yule mama vizuri kisaikolojia ili amrudishe akili yake, kwa sababu ni hatari kama mke wako anakukatalia na wewe ni mwanaume mzuri na Wakongo mnavyojua kula vizuri vyakula vya asili, haya mambogo ya sombe, sijui manini, makaranga, lazima utakuwa unateseka. Unatakiwa upate mahali pa kupunguzia shida yako. Sasa kama nagoma, tafuta watu washauri wazuri wa washauri, na asomewe na kifungu cha msinyimane, ajue kabisa kunyima ni